Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zinjibari Online TV, nikukaribishe tu katika sherehe za mahafali ya wahitimu wa mafunzo ya ualimu wa madrasa pamoja na uzinduzi wa kitabu cha mirathi. Sherehe hizi zinafanyika hapa katika msikiti wa Jami wa Zinjibari.
يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس.
Enyi mlioamini, mnapoambiwa toeni nafasi katika vikao vyenu, basi toeni nafasi. Yaani, unapoambiwa sogea kumpisha mwenzio apate nafasi au kumpisha mtu mzima akae, basi toa nafasi, usione tabu, kwani Mwenyezi Mungu atakuwekeni nafasi hapa duniani na kesho akhera atakuwekeni nafasi peponi.
Jumla yalioshiriki katika mafunzo haya ya ualimu wa madrasa mkupuo wa tano ni walimu 190. Kati ya hao wanaume ni 89 na wanawake ni 101. Waliofanikiwa kufaulu katika mafunzo hayo ni walimu 185 na walimu watano wameshindwa kufikia daraja la ufaulu, hivyo watarejea mitihani yao katika mkupuo ujao.
Nitoe wito kwa wazazi na walezi kushirikiana kwa pamoja, kwani mashirikiano yenu ndiyo mafanikio ya watoto wetu. Kwa upande mwingine, niwape moyo walimu wetu kwa kazi kubwa hii mnayoifanya. Inshallah Allah atawalipa heri zenu duniani na kesho akhera. Ndugu walimu, jamii yetu hivi sasa imekumbwa na wimbi la udhalilishaji kwa wanawake na watoto, jambo ambalo linaharibu heshima ya nchi yetu. Hivyo niwaombe tushirikiane kupaza sauti zetu kukemea jambo hili, kwa kuwa nyinyi walimu ni walezi wa watoto wetu. Mafunzo ya ualimu wa madrasa mkupuo wa tano ambayo yamefanyika leo siku ya Jumapili tarehe 4 mwezi wa 6 2023 nimeyafunga rasmi.